Wa mitaa ninazitaka ndani ya wiki moja. Tunataka viongozi hawa walipwe stahiki yao, walipwe haki zao. Ndani ya wiki moja tunataka posho zao ziwe kwenye akaunti zao. Hatuwezi kusikiliza kero kupitia kwa mgombea udiwani ya watu wamekaa wanasubiri ahadi. Si mmetaka nianze kazi? Si mmetaka nianze kazi? Ombi langu kwenu, twendeni tukazisake kura za Daktari Samia. Urais sio asali, kila mtu anaonja. Urais sio uji, kila mgonjwa anakunywa. Ni uongozi unaohitaji watu mahiri, watu waliopikwa wakapikika, na watu walio tayari kulitanguliza taifa, sio wao. Niwaombe sana wana Arusha, katika kura tulizonazo 435,119 isipelekee kura hata moja. Na unapokwenda kwenye kumpigia kura Daktari Samia, ujue unatafuta uhalali wa kusema pale ambapo mambo hayajaenda vizuri. Unatafuta uhalali wa kufurahi pale ambapo mambo yameenda. Wewe uende kupiga kura alafu unalalamika, wewe si ndio sababu? Niwaombe wana Arusha tujitokeze kwa wingi tarehe 29 Oktoba kwenda kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo la pili la kwangu, mimi nimetafakari nafasi niliyoiomba, nikasema kuna ilani imeandikwa, lakini na wewe ni mtu, na wewe unawaza. Na sifa moja ya kiongozi ni uwezo wake wa kushawishi wenzake waje upande wake. Nimetazama Arusha nikaona ni mji mzuri wenye kila aina ya mafanikio unapopata kiongozi mwenye maono. Na nikagawa kwenye makundi matatu ili nifanikiwe kuwa mtumishi wenu bora. Nahitaji kuwa mtu mwenye maono yaliyogawanyika kwenye makundi hayo. La kwanza, lazima kwenye uongozi wangu niwe ni mcha Mungu. Lazima nihakikishe Mungu anatawala kwenye jimbo la Arusha. Nisipokuwa na Mungu sitafanya jambo la maana. Jambo la pili nikasema lazima niwe mtu mwenye maono. Ukiwa na Mungu hautakubali mwananchi aliyekupigia kura aonewe. Ukiwa na Mungu hautafanya kazi kwa sababu walioko mbele yako wanataka wafurahishe. Utafanya kazi kwa sababu unamhofia nani? Ukiwa na Mungu haki itakuwa ni msingi wa maisha yako. Watu wengi ambao hawakubahatika kwenda shule, watu wengi ambao hawakubahatika kuwa na pesa, watu wengi ambao hawakubahatika kuwa na ndugu kwenye maeneo yenye maamuzi, wamelizwa na kupoteza haki zao maisha yao yote. Unahitaji kiongozi mwenye hofu ya Mungu ili atakapokuwepo kwenye ofisi yake awe sikio Na sauti ya watu hawa. Nilichokitafuta mimi ni kupata sauti ya kuwasemea. Nafasi ya kazi nilikuwa nayo, lakini hii ni sauti ya wananchi. Kwa hiyo la pili, lazima niwe na maono. Lazima mtu akikuangalia sema, Makonda, niambie Arusha miaka 5 ijayo itakuwaje? Kwa kama huna maono, hakuna kinachotokea. Mtu asiyekuwa na maono ni sawa na msafiri asiyejua anaenda wapi. Anaweza akashushwa kwenye kituo chochote tu. Na Arusha yetu hii kwenye maono nimeigawa kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza, tunataka pesa. Hapa hapendwi mtu, tunataka nini? Kama ubunge wangu hautachochea kupata pesa, sitakuwa na maana. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hiyo lazima mikakati yetu, mipango yangu iendane na ndoto ya Wanaarusha kutengeneza pesa. Sasa pesa zinatengenezwa kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kujiajiri, namna ya pili ni kuajiriwa. Huyo anayejiajiri ana uwezo wa kuajiri, na huyo anayeajiriwa ana uwezo wa kuajiri. Ndoto yetu, tunataka Arusha tufufue viwanda. Tulikuwa na sifa njema ya kuwa na viwanda vilivyotengeneza ajira, lakini viwanda hivyo vikafa. Kwa lazima turudishe ndoto ya Arusha ya viwanda.